Ndugu yangu, habari za saizi. Napenda nikukaribishe ili nijifunze na wewe kuhusu habari za Mungu. Na swali langu kwako ni moja kwamba je, unamjua Mungu? Na je, unamwabudu Mungu? Je, unasali? Na je, unahudhuria ibada kila mara? Je, unajua Mungu anayo majibu kwa changamoto zako zote au matatizo yako yote, shida zako zote? Unajua kwamba Mungu ana majibu yake. Naomba leo nikukaribishe ili tujifunze huyu Mungu ambaye ana majibu kwa changamoto unazozipitia. Mungu ni nani? Mungu ni mkuu. Mungu ni muumbaji wa kila kitu. Maisha unayoishi ni zawadi toka kwa Mungu. Mungu ndiye anayekuwezesha kuishi. Mungu ndiye amekupa zawadi ya maisha. Mungu ndiye anayeangalia mambo yako yote. Tofauti inaweza kuwa kwamba bado hujamkabidhi mambo yako, au bado hujamfahamu Mungu, bado hujapata habari za Mungu ambazo leo nimeona nikuletee habari zake. Ndugu yangu, hebu jiulize maswali haya. Mbona wewe bado unaishi na uko mzima? Wengine wamefariki, tena wenye nafasi kubwa, wenye uwezo mkubwa, wenye uwezo mkubwa, wenye elimu kubwa, wenye maisha mazuri, lakini wewe bado unaishi. Je, ni kwa sababu uko makini? Unaishi kwa sababu ya umakini wako? Kwamba uko makini unajilinda hadi unaendelea kuishi? Au kuna nguvu fulani inayokupendelea hadi unaishi leo? Mungu ndiye anayekulinda ndugu yangu. Mungu ndiye anayekulinda na ndiye amekupa fursa hiyo ya kuendelea kuishi hadi leo. Ukiangalia sana wengine hata mili yao hawana baadhi ya viungo, labda hawana miguu, labda hawana mikono, lakini wewe Mungu amekupendelea. Yawezekana labda hata wewe huna kiungo fulani, lakini bado unaishi. Ni kwa sababu ya upendeleo mkubwa ambao tunaupata kutoka kwa Mungu ambaye leo nimeona nikukaribishe ili tujifunze pamoja. Lakini ili kupata habari za Mungu tunajifunza kutoka katika kitabu kinaitwa Biblia. Kipo kitabu kizuri sana kinachoitwa Biblia. Hiki kitabu ni mkusanyiko wa vitabu vingi sana ambavyo vimepewa jina moja kwamba ni Biblia. Lakini ndani yake kuna vitabu vingi sana. Na ninakukaribisha kwamba tutakapozidi kuwa pamoja tutajifunza kitabu hiki. Na usiogope kwamba wewe labda hufai, labda una changamoto zipi, labda una matatizo yapi, lakini huyu Mungu ukimpokea, ukimkubali, atakupokea. Yeye hataona kwamba una dhambi nyingi, maana yeye mwenyewe anatusamehe dhambi zetu. Usiogope kwamba wewe labda, yaani katika wote unajiona ni mchafu sana, labda kwamba umechelewa. Ndugu yangu, hujachelewa. Njoo kwa Mungu. Njoo kwa Mungu, njoo jifunze habari za Mungu, njoo ukae na Mungu, njoo ushirikiane na Mungu. Ndugu yangu, hauko hai kwa sababu ya umakini wako. Uko hai kwa sababu Mungu anakulinda. Uko hai kwa sababu Mungu ana kusudi fulani na wewe. Labda ulikuwa hujamfahamu, labda ulikuwa hujamfuata, labda kuna kitu anataka ukifanye ambacho bado hujakifanya, ndio maana bado anazidi kukupa uhai. Kwa ndugu yangu, njoo tujifunze habari za Mungu. Ujifunze kuomba, ujifunze kuzisema shida zako kwa Mungu, ujifunze kuongea na Mungu, ujifunze kumwambia shida zako, na ujifunze kama ni namna gani uende kwake ili Mungu apate kukusaidia. Nikuombe kitu kimoja. Hapo ulipo lazima uko jirani na kanisa mojawapo la Wasabato. Ukiuliza tu kanisa la Wasabato liko wapi utalipata. Ukienda pale ukajitambulisha, mimi ni mgeni, nimekuja nijifunze habari za Mungu, watakupokea. Watakupokea, watakufundisha yote hayo. Watakufundisha kuomba, watakufundisha namna ya kwenda kwa Mungu, watakufundisha namna ya kuhudhuria ibada, watakufundisha hadi ndugu yangu utabatizwa. Ukibatizwa unakubali kwamba maisha yako utaambatana na Mungu katika maisha yako yote. Unakubali kuacha ya nyuma, unakubali kwamba Mungu akusamehe pale ambapo ulitenda vibaya.
Pale ambapo unajua mwenyewe ni siri yako kwamba ulifanya kosa gani kubwa ambalo hadi una mashaka kwamba huenda usisamehewe, lakini Mungu yuko tayari kukusamehe. Ndugu yangu, nakukaribisha ujifunze habari za Mungu. Ndugu, inawezekana mambo yako hayaendi, ni kama umefungiwa milango, ni kama milango yako imefungwa. Labda umesoma lakini kazi huna, labda kila upatapo kazi unafanya ndani ya muda mfupi unafukuzwa, na labda hupatani hata na bosi wako, mnachukiana tu, akikuona ni chuki tu, kama vile hataki uwe pale. Lakini labda familia yako haieleweki pia, lakini labda magomvi kwenu hayaishi, labda we na mke wako au na watoto au na familia kwa ujumla ni magomvi kila siku, magomvi hayaishi. Lakini labda unashangaa we kila siku ni kutuhumiwa tu, kila siku unatuhumiwa, kila siku unatengwa, unaonekana hufai. Labda una magonjwa yasiyojulikana, unapima lakini hata kile unachoumwa hakijulikani. Haya yote ndugu yangu, naomba nikuambie kwamba ukimwomba Mungu atakupa majibu. Ukijifunza habari za Mungu na ukamfahamu, ukimjifunza Mungu ndiye jibu na mtatuzi wa hayo yote. Njoo, usiache kuja. Mungu atakusaidia. Mungu atakujibu. Mungu atakupa majibu ya matatizo hayo yote. Mungu atakufungulia milango. Naomba uamini ndugu yangu kwamba Mungu atakufungulia milango. Njoo jifunze habari za Mungu. Tafuta kanisa la Wasabato popote pale lipo. Najua hapo unapoishi lazima kuna kanisa la Wasabato jirani. Haijalishi utachukua kaumbali kiasi gani, lakini nenda. Nenda jitambulishe pale. Nenda, nimekuja kujifunza habari za Mungu. Nimekuja nimjifunze Mungu. Nimekuja mnifundishe kuhusu Mungu. Watakufundisha, watakupokea tena kwa furaha. Na pale ndugu yangu utapata ndugu wapya, utapata marafiki wapya. Huenda uko Tabora, huenda uko Mwanza, huenda Kigoma, huenda kusini, huenda kaskazini, popote pale ulipo kuna kanisa la Wasabato. Nenda jitambulishe na jifunze habari za Mungu ili upate majibu ya mashaka yako, ili upate majibu ya changamoto zako, ili upate ni nani ambaye utamkimbilia katika maisha yako unapokuwa na changamoto za namna hiyo. Na kuhakikishia ndugu yangu kwamba utakapomfahamu Mungu utajua kwamba yupo rafiki mwema anayeweza kubeba mizigo yetu yote. Lakini katika kitabu ambacho nimekitaja hapo juu kinachoitwa Biblia, ambacho ndicho kitabu kikubwa ambacho utajifunza sana. Ni kitabu kizuri sana, kitabu ambacho kina historia nyingi za watu ambao Mungu aliwasaidia, namna ya watu ambao walitembea na Mungu, walikuwa karibu na Mungu, alivyowasaidia katika maisha yao, kuwatoa hatua moja hadi hatua nyingine, kuondolea changamoto zao. Kinatuambia mambo kadhaa, lakini kimeandika kwamba Mungu ni pendo. Mungu naye kuja kujifunza Mungu ni pendo. Lakini Mungu ni baba wa wote. Mungu ni baba wa wote. Lakini ni mfalme wa wafalme. Kinasema Mungu ni mwokozi wa wote. Mungu ni Yehova. Mungu ni mlinzi. Mungu ni mponyaji. Ni mponyaji wa matatizo wa magonjwa. Mungu, yani Mungu ni kila kitu kwetu. Mungu ni kila kitu kwetu. Maana kama uhai tulionao ndiye anayetupatia, basi Mungu ni kila kitu kwetu. Ni vizuri ukajifunza habari za huyu Mungu. Ukishajifunza ndugu yangu, utaamua kubatizwa ili Bwana Mungu aweze kuambatana nawe katika maisha yako, ili upate ndugu wengi na marafiki wapya wa kiroho wa kushirikiana nao. Kama wewe ni baba au mama wa familia, ndugu yangu, ilete familia yako ilelewe katika misingi mizuri. Ilete kwa familia yako, ipeleke familia yako pale kanisani, katika kanisa la Sabato, ilelewe vizuri. Kuna vipindi vya watoto, kuna masomo ya watoto ya kuelekeza mambo ya maisha, kuna masomo ya afya, kuna masomo ya familia, kaya na familia, we na mke wako muishije, na watoto wako waishije, wanafundishwa tuishije sisi, maisha ambayo ni maisha yanayompendeza Mungu. Na nikuombe ndugu yangu, napenda kwa sababu nimetaja kitabu kinaitwa Biblia, napenda nisome na wewe baadhi ya mafungu katika kitabu hiki na kiitwacho Biblia, ambacho nimesema kama ni mkusanyiko wa vitabu vingi sana katika kitabu kimoja ambacho kikaja kikaitwa Biblia. Kitabu hiki Biblia ni mkusanyiko wa vitabu vingi katika kitabu kimoja. Nirudie tena. Hebu tusome mafungu yafuatayo. Katika hicho kitabu kuna kitabu kinaitwa Mwanzo, kitabu kinaitwa Kutoka, Kuna Hesabu, kuna Mambo ya Nyakati, kuna Ufunuo kule mwisho, kuna kitabu kingine kinaitwa Hesabu, Yohana, Luka, Mathayo. Vipo vitabu vingi sana, lakini nimechagua mafungu machache katika vitabu vichache. Fungu la kwanza ni la Mwanzo 1 mstari wa kwanza, ambalo linasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Yaani dunia hii unayoiona ni Mungu aliyeiumba, na vyote vilivyomo ambavyo sio kwa mkono wa binadamu ni Mungu aliyeviumba. Lakini hata binadamu anayefanya mambo makubwa pamoja na wewe, Mungu ndiye aliyekuumba. Na huyu huyu Mungu ndiye anayekupa nafasi ya kuendelea kuishi. Japo unaishi unadhani kwamba ni kwa umakini wako, lakini sio kwa umakini wako. Hata waliokufa walikuwa makini sana, lakini Mungu anazidi kukupa upendeleo wa pekee. Ndiye huyo Mungu ambaye nataka ujifunze, ndugu yangu. Ndiye huyo Mungu ninayekualika utafute kanisa la Sabato lilipo ili ujifunze juu yake. Lakini pia tukisoma katika kitabu kinachoitwa Waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wa 16, pale inasema kwamba nasi tumelifahamu pendo alilo nalo Mungu. Tumelifahamu pendo alilo nalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni upendo, naye akaae katika pendo hukaa ndani ya Mungu, na Mungu hukaa ndani yake. Mungu ni pendo. Mungu ni pendo. Ukiamua kukaa ndani yake, naye atakaa ndani yako, kudhihirisha upendo wake kwako. Njoo rafiki yangu, njoo ndugu yangu, nenda jifunze habari za Mungu, kajifunze kuhusu Mungu huyu, na utakapojifunza hutaacha kumfuata. Tafuta kanisa la Sabato popote pale, kajifunze habari za Mungu. Mungu ni rafiki yetu, Mungu ni pendo, Mungu ni muumbaji, kama maandiko ambavyo yamesema hapo juu. Lakini pia ukisoma kitabu cha Yakobo 1:17 inasema kwamba kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga. Kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Kila jema latoka kwa Baba. Kwamba kila jema unalohitaji utalipata kwa Baba, ndugu yangu. Lolote utakalopewa na binadamu mwenzako litakuwa na mambo mengi, lakini la Mungu litakuwa ni jema, litakuwa ni jema na litadumu kwako. Lakini tukisoma pia katika kitabu cha Zaburi 116 mstari wa 5 inasema kwamba Bwana ni mwenye neema na haki. Mungu ni mwenye neema na haki. Naam, Mungu wetu ni mwenye rehema. Yaani ana rehema. Ina maana kwamba ukija kwake ni Mungu mwenye msamaha, ni Mungu mwenye rehema, atakurehemu. Hata kama ulikuwa na lipi, hata kama ulikuwa na dhambi ipi, hata kama ulikuwa na masumbufu vipi, njoo kwa Mungu, atakusamehe, atakusamehe na utajisikia amani zaidi unapokaa na Mungu. Lakini pia ndugu yangu, tukisoma kitabu kinaitwa Wakorinto, vyote hivi vinatoka katika kitabu ambacho unaenda kujifunza kinachoitwa Biblia. Wakorinto 10 mstari wa 13 inasema kwamba jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Maisha yetu yana changamoto nyingi sana, yana majaribu mengi sana. Ndugu yangu, utayashindaje? Utaondoaje hizo changamoto? Ni kwa kumtegemea Mungu, ni kwa kujifunza habari za Mungu, ni kwa kumfuata Mungu, ndipo utakapoweza kukabiliana na changamoto zote katika maisha yako. Mimi nakualika kama ninavyokuomba, tafuta kanisa la Wasabato lililo jirani na wewe. Hebu nenda hudhuria pale, nenda jifunze pale, jifunze habari za Mungu. Ndugu yangu, hata kama uliwahi kwenda ukatoka tena, hebu rudi tena. Rudi, Bwana anakuita. Rudi kwa mara nyingine tena. Rudi, Bwana atajibu mashaka yako. Mungu atakupokea na atakujibu ile shida yako ndugu yangu. Nenda tafuta kanisa lilipo jirani na wewe ujifunze. Hata kama utashindwa kulipata, mimi nitakuelekeza kanisa lilipo. Ili mradi nipate kwamba uko wapi, nitakuelekeza kwamba kanisa liko sehemu fulani, au nitamwambia mtu atakutafuta na atakufikisha kanisani. Ndugu yangu, Mungu, ndugu yangu mpendwa, naomba nikushirikishe Kisa kimojawapo. Na kabla ya kwenda kwenye hicho kisa, labda nikusomee fungu lingine moja tena ambalo linatoka katika kitabu kinaitwa Wakorinto 10 mstari wa 13. Hili linasema kwamba jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida. Nadhani nimesoma hili fungu na wewe kwamba kila jaribu ambalo linatupata Mungu anakuwa na sisi. Lazima Mungu atakupa mlango wa kutokea. Ukiona unakosa mlango wa kutokea, ndugu yangu, labda hujawa karibu na Mungu, labda hujajifunza kuhusu huyu Mungu, lakini ukishajifunza kuhusu huyu Mungu, jaribu lolote, shida yoyote, tatizo lolote, atakupa mlango wa kutokea. Mungu atakupa mlango wa kutokea. Labda ndugu yangu, katika kitabu hiki cha Biblia nikupe visa vya watu wa angalau hata wawili, uone namna ambavyo Mungu aliweza kuwatendea. Uone kwamba Mungu naye kumleta kwako ni Mungu mwenye nguvu za pekee, ni Mungu mponyaji, Mungu anayeondoa matatizo yetu, Mungu anayetupa furaha, Mungu anayetaka tufurahi, Mungu ambaye anaona maisha yetu ya baadaye, Mungu ambaye anatuepusha na matatizo mbalimbali, Mungu ambaye anatujibu mashaka yetu. Katika Biblia pale ukienda ukisoma katika Mathayo 9 kuanzia mstari wa 20, kwenye Biblia tunamkuta mama mmoja pale. Huyu mama alikuwa na tatizo la ugonjwa. Alikuwa na ugonjwa wa kutokwa damu, na alishatokwa damu kwa muda wa miaka 12. Ndugu yangu, kwa kina mama hakuna tatizo ambalo huwa ni changamoto kwao kama tatizo la kutokwa damu au kuzidisha muda wa kutokwa damu. Huwa ni changamoto kubwa sana kwao. Inawanyima raha, inawafanya hata wasitoke, wasichangamane na wengine. Kila wakati anahofia hata nguo zake. Huyu mama alikuwa katika changamoto hii kwa muda wa miaka 12. Kwa muda wa miaka 12. Huyu mama anasikia habari za Mungu, anasikia habari za Yesu mwana wa Mungu, ambaye Yesu huyu ni mwana wa Mungu. Na Yesu huyu ni kati ya watu ambao unaenda kujifunza katika maandiko. Unapoenda kujifunza habari za Mungu, utamjua Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu ana mamlaka aliyopewa na Mungu. Na hata utakapomjua utajua kwamba kweli ana uwezo mkubwa sana wa kutenda makubwa katika maisha yako. Sasa huyu mama baada ya kuwa ametokwa na damu kwa muda wa miaka 12, akapata habari za Yesu kama hizi ninazokuletea kwako. Akapata habari za Mungu kama huyu ninayekuletea kwako leo, kwamba kuna mtu anaponya, kuna mtu anaponya watu, vilema wanaponya, wenye matatizo mbalimbali wanaponywa, anapita. Huyu mama anasema na mimi pia huenda shida yangu ikapona. Kumbuka huyu mama alikuwa hata ndani hatoki, hachangamani na watu kwa sababu anatokwa damu, anaona aibu, huenda hata ananuka, huenda afya yake ni mbaya sana, hawezi cheka na watu, huenda hata amekimbiwa na marafiki zake. Anapata habari za Yesu kwamba Yesu anapita, Yesu asiyechagua, Yesu asiyebagua, Yesu asiyeangalia uchafu wako, Yesu asiyeangalia kwamba wewe ni kabila gani, wewe huna hadhi kiasi gani, wewe una umri gani. Yesu hajali hayo yote. Huyu mama anasema kwamba nitaenda na mimi nitaenda, lakini inakuwa ni mtihani kwake, ataendaje? Kuna watu wengi sana wamemzonga Yesu, wamemsogelea Yesu, atapitaje mpaka amfikie Yesu? Mama anaenda anafika, lakini anashindwa kumfikia Yesu. Anapomkaribia Yesu, atafanyaje Yesu amuone? Mama kwa imani anaamua kwamba kwa sababu Yesu ni mtakatifu, kwa sababu Yesu anaweza, mwana wa Mungu, ana nguvu za kimungu, basi hata nikishika vazi lake nina imani nitapona. Huyu mama anajisogeza, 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 anashika vazi la Yesu. Anaposhika vazi la Yesu kwa imani, anapona. Ndugu yangu, Mungu nayemleta kwako ni Mungu mponyaji. Sogea, sogea, sogea kama huyu mama. Sogea, tafuta kanisa la Sabato, tafuta kanisa la Sabato lilipo, sogea, nenda, shida yako itapona ndugu yangu. Nenda utaombewa ndugu yangu, shida yako itakwisha, shida yako itakwisha. Muamini kama huyu mama alivyoamini, akasogea, japo alimwona Yesu amezongwa na watu, amezungukwa na watu wengi sana, lakini alijitahidi kwa sababu alikuwa na shida, akamsogelea Yesu, akaenda akamgusa Yesu na shida yake ikapona. Ndugu yangu, nakualika, nenda na shida yako kwa Yesu, Yesu atakuponya. Nenda na shida yako kwa Yesu, Yesu atakuponya. Yesu atakufungulia yale yote yaliyofungwa, shida ulizo nazo, Yesu atakupatia majibu ndugu yangu. Lakini pia nikuletee kisa cha mtu mwingine tena katika Mwanzo 29 kuanzia mstari wa 50 pale. Mwanzo 29 kuanzia mstari wa 50 pale tunampata kijana mmoja.
Tunampata kijana mmoja pale anayeitwa Yusufu. Huyu Yusufu alikuwa kijana mzee mmoja aliyekuwa anaitwa Yakobo. Yakobo alikuwa na vijana wengi tu, alikuwa na vijana kadhaa, lakini Yusufu akiwa mmojawapo wa vijana wake, kwa sababu Yusufu alipendwa sana na Yakobo baba yake. Hao wengine hakuwapenda sana, lakini alimpenda sana Yusufu. Huenda Yusufu alikuwa mtiifu sana kwa baba yake. Huenda Yusufu alijitahidi kila siku kufanya mambo mazuri kwa baba yake. Alikuwa mtiifu, baba akimtuma anafanya kazi yake vizuri, anafanya kazi yake vizuri, anakuwa mtiifu, akapelekea baba yake kumpenda sana. Lakini vijana wengine wakachukia. Kwa nini baba anampenda Yusufu sana? Kwa nini anampenda Yusufu tu? Lakini Yusufu pia alikuwa Mungu anamuongoza, anaota hata ndoto. Anazoziota ndoto yanatokea, anayoyaota yanakuwa. Mungu alikuwa amembariki sana, amemwonyesha kwamba anaenda kuwa ni mtu mkubwa. Mungu wangu akiwa kati yako, ukimwamini Mungu anakutengenezea vitu vizuri sana mbele, hata vile ambavyo wewe hukujua. Hawa vijana wanamchukia sana Yusufu. Ndugu zake wanamchukia sana Yusufu kwa sababu tu anapendwa sana na baba yake. Kwa sababu tu anapendwa sana na baba yake. Wanamchukia Yusufu. Wakapanga mpango wa kumuua Yusufu. Wakapanga mpango wa kumuua Yusufu. Ndugu yangu, je, unapendwa na ndugu zako? Je, majirani zako wanakupenda? Ni watu wangapi ambao umechukiana nao? Wangapi ambao wanakutenga? Wangapi wanakuonea wivu? Wangapi wasingetamani wewe uwepo? Ni wengi sana ndugu yangu, huenda wanaotumwa na shetani katika maisha yako ili wayaharibu maisha yako, ili usifanikiwe ndugu yangu. Kama Yusufu ni ndugu zake wa tumbo moja, je, yawezekana hata katika ndugu zako pia kuna chuki, kuna hila za hapa na pale dhidi yako ndugu yangu? Mwendee Yesu, mwendee Mungu. Njoo ndugu yangu, njoo kanisani, njoo tuombe pamoja, njoo tusali pamoja, njoo tujifunze pamoja kuhusu habari za Mungu. Mungu atakuponya na yote hayo. Yusufu, kilichofanyika ni kwamba Mungu akamuongoza Yusufu. Ndugu zake walipotaka wamuue, likatokea wazo, pana tusimuue. Mungu akabadili mpango wao. Mungu atabadili mipango mibaya ndugu zako dhidi yako ndugu yangu. Mungu atabadili mipango mibaya ya watu dhidi yako ndugu yangu. Mungu ataibadili. Njoo jifunze habari za Mungu. Njoo jifunze habari za Mungu ili abadili mipango mibaya ya ndugu zako, ya majirani, ya watu ambao unafahamiana dhidi yako ndugu yangu. Mungu akabadili wazo la ndugu yako kwamba no, tusimuue, tusimuue, tumuuze apotelee huko, tumuuze apotelee huko, tumuuze aende, tumuuze aende huko, haina haja ya kumuua. Wakamuuza kwa Waishmaeli, kwa watu wanaitwa Waishmaeli. Walipomuuza kwa Waishmaeli, Waishmaeli nao wakaenda kwa Mungu, wakamuuza Misri kwa mfalme Farao. Kule kwa mfalme Farao nako, mfalme Farao anashangaa, huyu mtu ambaye amekuja kwangu huyu, kila anachomkabidhi kinafanikiwa, kila kilicho chini yake kinafanikiwa. Farao akaweka mali zote chini yake, familia yake ikaenda vizuri, miradi yake ikaenda vizuri, mafanikio makubwa, mafanikio makubwa. Shida nyingine inatokea ndugu yangu, mke wa Farao anamtamani Yusufu, mke wa Farao anamtamani Yusufu. Anapomtamani Yusufu, Yusufu anasema hapana, siwezi kumkosea Mungu wangu, siwezi kumkosea Mungu wangu. Kwa hiyo nifanye hivi? Kwa nini nilale na wewe? Kwa nini nilale na wewe wakati mume wako ananipenda? Mume wako amenipa madaraka makubwa, lakini Mungu wangu ananipenda. Kwa nini mkosee Mungu wangu? Kwa nini mkosee mume wako? Hapana, siwezi kufanya hivyo. Mke wa Farao anatumia kila mbinu na kumsingizia Yusufu kwamba alitaka kumbaka. Akaamua kumsingizia Yusufu. Farao anachukia, unataka kutembea na mke wangu? Akamweka gerezani. Ndugu yangu, mkono wa Mungu ukiambatana na wewe, popote unapokwenda bado unakuwa na wewe. Kule gerezani Yusufu anampendezesha sana mkuu wa gereza, na mkuu wa gereza anaamua kumweka Yusufu kuwa msimamizi wa wafungwa wote, kuwa msimamizi wa wafungwa wote, kuwa juu ya wafungwa wote, mwenye mamlaka makubwa. Bado Mungu anaendelea kumuongoza Yusufu. Ndugu yangu, njoo jifunze habari za huyu Mungu ili Mungu akuongoze, ili hata unapofanywa hila yoyote, huko huko unakoenda mkono wa Mungu uambatane na wewe. Huko huko unakokupeleka kwamba ni kubaya, mkono wa Mungu uambatane na wewe. Kwamba huko atakufa, mkono wa Mungu ukupe mafanikio. Washindwe kufanikiwa kwa baya wanaolipanga dhidi yako. Yusufu hafanikiwi, hakuangamia. Yusufu hakushindwa kwa sababu Mungu aliambatana na yeye. Ni Mungu huyu unayemleta kwako. Ni Mungu huyu anayekuambia kwamba njoo jifunze habari zake. Kule gerezani, baadaye tena inatokea kwamba mfalme anaota ndoto. Baada ya kuota ndoto, Yusufu ni mwota ndoto, ni mtafasiri wa ndoto mzuri. Mungu anamrudisha Yusufu kwa Farao. Yusufu anatafasiri ile ndoto ya Farao, maana wengine wote wameshindwa kutafasiri ndoto.
Hii inampelekea Yusufu tena, mfalme anamweka katika ngazi ya juu sana, ngazi ya juu ya kukusanya chakula ambacho kitawasaidia wakati wa njaa kama ndoto ili ilivyosema. Yusufu anasimamia upatikanaji wa chakula. Chakula kinakusanywa, kinakusanywa. Lakini cha ajabu ndugu yangu, kule ndugu zake wale waliomuua wanapigwa na njaa, wanapigwa na njaa. Tutapata wapi chakula sasa? Mzee Yakobo anawaambia watoto wake, tutapata wapi chakula? Anawaambia nendeni Misri. Tumesikia Misri kuna chakula. Kumbuka kule Misri anayekusanya chakula ni Yusufu ndugu yao waliyemuuza, ambaye hata hawajui kwamba yuko wapi sasa hivi. Hawa ndugu zake wanaenda Misri. Wanapoenda Misri kununua chakula, wanapelekwa kwa Yusufu ambaye wao hawamfahamu, lakini yeye anawatambua. Lakini yeye anawatambua. Yusufu anakuja, anawasamehe ndugu zake, anawapa chakula, na ndugu zake wote wanatumwa na mwita mpaka na babake, wanaenda kukaa Misri pale penye chakula. Ndugu yangu, ninachokuambia ni kwamba Mungu ni mwema sana. Ukimwamini Mungu, mkono wake utaambatana na wewe. Ukimwamini Mungu, mambo yako yatafanikiwa. Ukimwamini Mungu, atatengua mitego yote ya hila dhidi yako. Baada ya shida atakupa mafanikio. Baada ya shida atakuweka katika vilele vya juu vya mafanikio. Na kualika ndugu yangu, tafuta popote ulipo kanisa la Sabato. Nenda jifunze habari za Mungu huyu. Nenda jifunze habari za Mungu huyu. Peleka familia yako, peleka ndugu zako, peleka marafiki zako wamfahamu Mungu huyu. Nenda upate marafiki wapya. Nenda upate marafiki wapya. Nenda ukajifunza habari za Mungu, utabarikiwa ndugu yangu. Ndugu yangu mpendwa, nimekuletea hili somo nikikualika kabisa kwamba tafuta kanisa la Sabato lipo ukajifunze. Ndugu yangu, nashukuru kwa sana nimemleta Mungu huyu kwako. Na wewe kwa namna moja fulani umefahamu ni Mungu yupi ambaye ninakukaribisha kwake. Ninalokuomba, nakupa namba yangu ya simu. Kama utashindwa kulipata kanisa la Sabato, nitafute mimi, niandikie message, jitambulishe, uko wapi, mkoa gani, wilaya gani, sehemu gani, nami nitakutafutia mtu maeneo hayo hayo atakayekuja kukuelekeza ni wapi kanisa lilipo, ni wapi utapata kanisa, na atakutafuta yeye atakufikisha kanisani. Namba yangu ni 0767 42 83 11. 0767 42 83 11. Nipigie, niandikie message, nitakuonyesha kanisa lilipo, ukajifunze habari za Mungu, ukajifunze habari za Mungu, ukaondokane na shida zako. Mungu atakusaidia. Na kuahidi Mungu atakusaidia. Tafuta kanisa la Sabato lilipo. Uliza tu kanisa la Sabato. Vibao vyake wakati mwingine vimeandikwa kanisa la Waadventista wa Sabato, Adventist SDA Adventist Church. Tafuta kanisa lilipo ndugu yangu, jifunze habari za Mungu na Mungu atakusaidia. Ndugu yangu, naomba nikuombee. Mungu wangu na Baba yangu, nimemwambia ndugu huyu habari zako, nimemwambia upendo wako, nimemwambia wema wako, nimemwambia kwamba wewe ni jibu kwa mashaka yetu, wewe ni jibu kwa changamoto zake. Baba, huyu mtu anakuja kukutafuta. Baba, huyu mtu anakuja kulitafuta kanisa. Baba, kama nilivyomwambia, usiache kumjibu Baba. Anapolitafuta kanisa, usiache kumjibu. Usiache kumwondolea changamoto zake Baba. Usiache kumsaidia Baba. Tazama ametaabika, tazama amepata shida. Mimi sijui shida yake, lakini wewe tayari unaijua na unamuita ili umsaidie Baba. Anapokuja msaidie Baba, muongoze, mlinde, saidie familia yake. Anapoangalia hubiri hili, fundisho hili, Baba akufahamu wewe na akutafute wewe zaidi na apate kukufahamu ili apate majibu ya changamoto zake Baba. Na kuomba Mungu wetu utubariki, uendelee kutulinda, tuendelee kukaa katika neema yako, tuendelee kuwa na kibali chako Baba katika maisha yetu yote. Naomba na kushukuru katika jina la Yesu Kristo, amina. Ndugu yangu, karibu sana na Mungu akutangulie unapoenda sasa kulitafuta kanisa la Sabato na kuanza upya na kuanza maisha ya mapya. Mungu akubariki na Mungu akulinde. Ni katika jina la Yesu Kristo na kuombea tena, amina.